Tuigeukie taarifa yetu kuu ambapo huenda muungano wa Azimio One Kenya ukasambaratika hivi karibuni iwapo barua ambayo vyama tanzu vya muungano wa One Kenya Alliance umeandikia msajili wa vyama vya kisiasa itakubalika. Kwa mujibu wa barua hiyo ambayo NTV imeiona jioni hii, OKA wanataka shughuli zote za kusajili muungano wa Azimio One Kenya zisitishwe mara moja hadi pale masuala ya nani atakayekuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga yatakapotatuliwa. Ripota wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi amenusanusa na kuandaa taarifa ifuatayo.
Huenda merikebu ya Azimio One Kenya ikatumbukia nyongo hata kabla ya kung'oa nanga iwapo barua ya vyama tanzu vya muungano wa One Kenya Alliance unavyovihusisha Wiper, KANU, United Democratic Party na Movement for Democracy and Growth itatiwa sahihi kikamilifu na kukubalika katika ofisi ya msajili wa vyama vya kisiasa Jumanne asubuhi.
Wapi vigelegele ya Rais Uhuru Muigai Kenyatta?
Kulingana na barua hiyo ambayo NTV imeiona jioni hii, vyama hivyo vinatoa sababu tatu za kutaka kusitishwa kwa usajili wa Azimio One Kenya, huku vikidai upo ujanja unaofanyika na huenda makubaliano yaliyokuwa yamewekwa kati ya Rais Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na Kalonzo Musyoka yamewekwa kando na sasa yapo makubaliano mengine ambayo huenda yakawaponza. Swala la kwanza ni nafasi ya mgombea mwenza ambayo kwa mujibu wa wanaoka, nafasi hiyo ya mgombea mwenza ilikuwa imetengewa kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, na kwa mtazamo wao huenda akachezwa shere iwapo hawatakubaliana kabla ya usajili wa chama kipya cha Azimio One Kenya.
Nimekuja kutangaza kwamba tutaendelea na muundo wa Azimio One Kenya na candidate wetu ni Raila Amolo Odinga.
Kwa mujibu wa wandani wa mrengo wa Wiper, upo mchezo unaendelea kwa sasa, na iwapo swala hili halitasuluhishwa kwa sasa, basi huenda Kalonzo akakula huu na hasara juu.
Kutoka wakati huu nimepata amani kubwa, ndugu Raila, amani ya roho. Roho, because I can tell you from that day the fifth president of the Republic of Kenya is Honorable Raila Amolo Odinga.
Hii ni licha ya Kalonzo kujitokeza kimasomaso na kusisitiza hatajali nafasi ipi atakayoipata katika serikali ya Odinga.
Sasa kumekucha. I want my brother Raila to know whatever formations they come up with, whatever political formations, this is the time for brother Raila to be president of Kenya.
Isitoshe, OKA inadai vyama vya msingi katika Azimio One Kenya ni vitatu: ODM, Jubilee na Wiper. Wanadai kujumuishwa kwa kingine kuwa vinne kuna maanisha mkataba wa awali unafaa kuwekwa kando.
I mean, we have done it correctly. And this time, you know the story in 2013, the story in 2017. This time, by God's grace and help, Kenya is going to be liberated from the corruption we have seen. Yani wizi wa ajabu.
Kennedy Mureithi, NTV.